Media. Maratane on the map. Lion Benga, Lion Vibes.
Okay, my people, LionVibes Maratane, nimemkuta Grandi Exodus barabarani na ni mtu ambaye ana trend sana mtandaoni kama kisi mnavyojua na mnavyotazama Maratane.
Yes.
Grandi Exodus ana trend kulingana na maneno yake mashit ambayo ameweza kuongelea huko huko kwenye LionVibes interview iliyopita. Vipi kwanza hali?
Mimi niko salama kabisa.
Usalama kabisa na mabomu ambayo unapigwa kabisa mtandaoni.
Hakuna mabomu, niko najisikia niko sawa.
Sasa kwanza mimi tuni chap chap kwa sababu ni dakika 3 ama 4, yani zisipite kabisa.
Yeah.
Wewe kwa sababu baada ya interview umeenda kupigwa mawe sana, tumeona majibu ya watu wengi, vijana wengi hapa kambini Maratane wameenda kujibu, wamefanya mavideo wakikujibu kabisa kufuatana na hii interview. Kwanza wewe kivyako wewe unaenda kuchukuliaje kwanza yale majibu yote?
Ya, mimi nishangaa sana kwa sababu nilikuwa naongea na watu wa Marekani.
Aha.
Lakini nashangaa watu ambao wako huku Msumbiji wanatia fuyo sana.
Msumbiji.
Na tena sio watu wa eti wa maana sana.
Aha.
Ba mingi ni wajukuu tulibona sana komala, bakasafiri wakana Malawi mazima bakarudia tuondoa na komala.
Aha.
Kwa hiyo siwezi sumbuka na ile kitu.
Wale wavamizi, yani uambie kwanza.
Tuko na rushiana maji, oro ya majiwe sasa wanapita katikati. Wanajikuta wanaanza rusha wajuke huko na rusha.
Yaani wao wanaingia kwenye vita ambao juu vita ni vya kwao si vya kwao.
Hapana, mimi niko naongea na wa Marekani. Yaani yeye bako chini sana. Mimi ninaongea na watu wa Marekani. Batu benye yebo baweza kwa wafrentare. Juu ya banategemea misaada kutoka kwa bo mavinti. Mie sitegemea wa Marekani, ndio maana baweza wa Marekani.
Labda wameelewa vibaya. Sasa kiangalia ile maneno yako, wanasema kwamba vijana wa kambini fanyeni kazi, na wanasema wewe ni pombe hizo ama ni bangi hizo. Labda unaweza kuwaelewesha kwanza, kwa sababu mimi naona kama wengi hawakuelewa maana ya wewe kusema maneno kama na yale.
Ndio maana nilikwambia wengi hawana akili. Sababu nikisema support, sisemi msaada wa chakula. Mimi sijaomba mtu anisaidie kwangu. Sawa? Ninataka kuonyesha tu kwa mtu mmoja kwa sababu tuko haraka haraka. Tasbi ni dereva. Sawa? Ila tena ni mwanamuziki. Hivi unategemea kabisa yeye kuwa dereva, pesa za budereva ndio zinaweza kuwa anafanya ajitolee video, aingie studio?
Na
Hapana, anahitaji mtu mwingine mwenye atalea kile kipaji chake. Support ya kulea vipaji ndio nilikuwa naongelea.
yaani unaongelea support ya kupeleka vipaji kwa sababu umeongelea tasbih, ina maana tasbih yeye labda ile kazi yake ya gari inakizi mahitaji yake binafsi kama vile ya kukizi mahitaji ya nyumbani, chakula, mambo kama na hayo, na yeye kwa sababu hivi ameshaoa, lakini kipaji anakosa mtu wa kualimentari ama wa kusupport kile kipaji, si ndio hivyo? Si ndio hivyo?
Katika maisha hakuna mtu anakuwa analea kipaji chake.
Aha.
Katika maisha kipaji kinalelewa na watu wengine. Sawa? Wewe uko na kipaji, kile kipaji kiko na wewe uko nacho, kinapaswa kilelewa na watu wengine. Hauwezi weza kulea maisha yako na ulee kipaji chako.
Kwa hiyo ni vigumu sana, lazima watu wengine wakikubali ili wakisapoti.
Ni vigumu. Yes.
In English.
Hapa kambini kuko na tunaona kama anafanyisha ligi.
Aha.
Kulikuwa mtu anajitolea, anafanyisha ligi.
Aha.
Sasa je, vijana hawana vipaji vya mpira?
Wapo.
Ya huko hata niambia vijana wako wanachanga kisha tena wakipata pesa ndio wachezee hiyo pesa ambayo walichanga. Hapana, kuna pasha kuwe watu ambao watajitolea kusapoti ngambo ya mpira, kuchezesha ligi kwa hela zao.
Yaani wanachezesha ligi kwa hela yao. Okay.
Sasa wale watu sasa vile vipaji ndio tunaviona.
Aha. Wewe ni support inahitajika zaidi sana.
Support ni pesa ndugu yangu.
Yeah.
Hakuna hawezi ni support mawazo.
Kwa hiyo tuvunje support, tuseme tunahitaji pesa kwa vipaji.
Okay, watume pesa. Kama waangalie kama vipaji havitaonekana.
Sasa tukiongelea kwanza kuhusiana na watu wa Marekani sasa, majibu yao ambao tumeenda kuyapata, wameenda kusema kwamba maneno yako imeenda kuwavunja moyo, mioyo na kama walikuwa mipangilio kutuma misaada, na lakini jinsi umeenda kuwatusi inawavunja moyo kufanya ngine ya kuleta ngine misaada kesho kesho kutwa. Wewe unachukuliaje kwanza hiyo maneno?
Ngoja nikwambie siri moja. Mwile kamati ile ile kule ya Juventude de Mons wako kule kuko basaliti.
Kweli?
Hii niko nakwambia, niko naambiliwa na watu wa kule kule Marekani. Pesa zinachangiwa mule mule mkamati watu wako nakula zile pesa. Sawa?
Unaongea kama vile wewe unajua siri nyingi za Juventus de Moz, lakini kweli nakuuliza, una uhakika wa hiki kitu ambacho unakiongelea?
Kama ni vya uongo wa Marekani watajibu. Lakini utashangaa Tena ba nani ba Masalo batakia kujibia ma video.
Ba Masalo. Ah, Bamkambi hapana Masalo.
Mimi bamkambi ya bamkambi wanisamee sana Masalo, msijali.
Yeah.
Bamkambi batakuya nini kujibia, sawa? Ya, lakini mimi nakwambia kitu kia ndani. Wa Marekani apinge kile ninasema.
Ah, sawa. Kwa mfano mimi ni mtu wa Marekani, toka Marekani kwa sasa hivi nakuuliza wewe, ni support gani ama ni pesa zipi ambazo unazihitaji wewe kusapotiwa? Mambo kama na kwenye vipaji mara tano.
Ona hiyo ni ona, mtu wa Marekani,
Wewe kama wewe ambao umelalamika.
mtu akikuuliza swali la Marekani, umwambie bado hajakuwa na ile akili niko nasema. Kwa sababu wewe uko unataka kunisupport maana kipaji changu kitaisha kesho? Hapana. Unapaswa ukuwa ni support. Mfano wa mwanamuziki, angalia mie wakati niko nafanya mavideo za nini? Za gospel, Tuko tu ma video mbalimbali. Be banajua, sawa? Video sio za kitoto. Mtu wa Marekani mmoja tu mwenye alinisaidiaga.
Ah, umepambana sana kabisa. Ilikuwa album baada ya album kabisa.
Na kamera iko kwa nyumba.
Yaani mpaka na kamera, ulikuwa na kamera ya kwako.
Sasa wa Marekani hakuya jitokeze.
Sasa mbona kama vile vijana wengine wamekushutumu sana kama vile ni njaa inakusumbua. Wamesema kama unasema una njaa. Hii ni kitu ambacho lazima nikuulize. Wewe una njaa?
Banajua. Ba mingi wanasema kumtandao vile, lakini maisha yao wanajua. Au wako nafanya bana nilikwazika na kitu kimoja tu.
Ndio.
Kuona vijana wanapanda kumitandao kutaka kuonyesha vijana bako Maratani hawana kazi. Ndugu yangu, kila mtu maisha anainuliwaga na mwingine. Sawa? Na sisi sote hatuwezi enda mjini tufanye kazi ya saluni tu. Sawa? No. Kuko vijana wanatumika huko, ila uende kwao hapa mkambi, kuya kwao, uende kwao, angalia kama ile kazi kwa saidia kwao, hakuna kitu. Na kwa vijana wako humu humu hivi, ambao wao masalo wa wapi wa huko wakikuja humu, tena sisi tunaanza wakulisha wale ambao wanatoka kwa masalo. Sawa? Atakuwa na kidemi mitikash, anavuma anavuma anavuma, akifanya wiki moja, busha aisha tena anaanza bro vipi tena mimi wa humu humu na kwa nina. Kwa hiyo mtu anajua maisha yangu kabisa humu mkambi. Anajua anasema nini. Na siomba mtu mimi anisaidie chakula. Na sijiombei mimi. Ila ni aibu sana wakati uko kule Marekani unasema na graduate mimi ni mkimbizi wa natoka Msumbiji, na kati na unavala drapo na kwenye ulitoka hakuna hata kitu kimoja kikionyesha kama ulitoka huko.
Na unavaa drapo.
Sawa? Watu wa Marekani watume pesa. Sawa? Haijalishi wao wako wanasema, kuna mtu mmoja alicomment kama sasa nita invest sehemu ambayo sitapata.
Aha, yeah.
Sawa? No, kila kuinvest, sawa, inakuwa kama unatafuta kwanza kukuza kile kitu cha yule mtu. Baada kikisha kuwa mtavuna.
Yaani wanataka kuvuna, yaani wanataka wapate wakiwa kuvuna na wanasauli, yaani wasaulike kwanza kama kuna praga iduensa.
Na kuna kwa ile kuinvest kwenye hautavuna, hujui hivyo. Kwa mfano ukisupport league wewe unasubiria uvune nini?
Hiyo hamna, si unasaidia tu, yaani msaada. Yaani support sio ya faida. Mtu akisupport sio kusupport kwa faida.
Wewe nikikwambia ni support, usisubiri kitu kutoka kwangu. Sawa?
Yep.
Kwa hiyo ninapenda watu wawe na tumia akili bila kukawia tu. Niliona watu wengi waliongea na wengine kuko maprofeta aliongea.
Ah, prophet.
Kuko profete Bwitonde.
Ah, yeah, okay.
Nilipenda sana maneno yake, alisema vizuri, ila ya na yeye kwanza kama ni profete kweli, angalie katika mzao wa baba yake yeye ni wangapi, na katika mzao wa mama yake yeye ni wangapi, kisha apande kumtandao atujibu hivyo yeye kama profete.
Yaani yeye kama vile profeti ajilinganishe kama dini ya wakina Israeli kisha walivyochukua, yani wanaheshimia mambo ya mizao.
Ya mizao.
Na yeye kama ni profeti wa kweli kama vile wakina Yesu.
Ajangalie ni mzao wangapi.
Ah, yani hiyo ni jibu, ni vya kwenu sasa hivi mtajuana nyinyi ambao mnasomea dini sana, mimi siko huko. Kwa hiyo hii ilikuwa Lion Vibes, nimemkuta barabarani, alikuwa na majibu kidogo tu ambayo kuyajibu, lakini bado nina mengi kumuuliza, lakini naona sasa hivi the time is money, kama money, kama muda.
Tunasebuka bila filter. Idi Media tuko juu kama vile milimani. Marathon tunatingisha kuna anayelala nani.
Lion Benga, I love you so much.
Akipiga intro watu wote wanasimama. Lion Vibes iko live, tunapiga kelele tamu kama drama.